Kinachoendelea Simba ni vyombo kupasukia kwenye kabati. Mangungu yule ni kuku mwenye utitiri. Baada ya kumpa dawa wao wanataka kumnyonyoa manyoya. Tatizo la Simba ni mfumo wa utawala, sio mtu kwenye nafasi, kwa sababu upande wa Mangungu ndio upande wa wanachama ambao hauna kauli, hauna maamuzi. Wenye maamuzi wanataka kuonyesha wasiokuwa na kauli wana nguvu. Leo hii vita na Mangungu ni makosa sana. Vita ni bodi ya wakurugenzi yenyewe ndio ina mamlaka ya kiutendaji ndani ya Simba Sports Club. Vita ni namna gani bodi ya wakurugenzi inaratibu maslahi ya timu, sio Mangungu upande wa wanachama ambaye ni kama kuku mwenye utitiri. Sasa hivi mnapambana kumnyonyoa manyoya baada ya kumpa dawa. Kwa nini? Upande wa wanachama tangu lini ukaona nguvu Simba Sports Club? Ni kitu ambacho kimeachwa muda mrefu. Sasa kwa bahati mbaya, mashabiki huwa ni wepesi sana kutafutiwa ugomvi na wanachama, lakini wanasahau maslahi ya Simba kwa wanachama walionywa hawa. Hata muundo wa katiba yenu, muundo wa utaratibu wenu ndio unaleta shida. Sasa hivi shabaha tu, vyombo vinapasukia kwenye kabati, akili yote mnaona mwenye shida Mangungu. Mangungu ndio kasajili, Mangungu ndio anatoa mishahara. Mfumo wenu Mohamed nani kwenye timu yenu? Hicho kitu hakitazami. Vita imekuwa eneo moja tu. Kiukweli hivi vyombo vitapasukiwa kwenye kabati, atatoka Mangungu, utakuja Juma, atakuja try again kama mwenyekiti. Kwa mfumo ulivyo Simba hamtopata tiba. Tiba ya kwanza ya Simba, ubabaishaji kutoka bodi ya wakurugenzi, kufanya vitu kwa miemko. Leo inatia nguvu, kesho inasusa. Kilichopo sasa hivi wala silaumiana. Fedha aliyewaambia kwamba wachezaji hawajalipwa posho na fedha ipo ni uongo. Fedha ikulipwa, fedha kwa tegemeo ya CAF na mengi ukifuatilia ndani, wana Simba waliokuwa ndani wanasema huu mtindo ulianza tangu kipindi kile kana CPA wanatoka mbele, lakini ikifika wakati wa matatizo upande wa wanachama mnaupa lawama. Wale wamebaki kama wasimamizi tu, watendaji ndio muwaulize madeni yalitoka wapi, kwa nini mdaiwe posho, na kama mlikuwa mkutoa simngeongea na wachezaji, kwa nini leo onekane Mangungu ni shida? Ni kwa sababu mmeamua kumpa upande. Atatoka Mangungu, utakuja wewe Hassan, utakuja wewe Mohamed, atakuja nani, naye atarudi hivyo hivyo. Kuku mwenye utitiri anawekewa dawa, sio kumnyonyoa manyoya. Leo mtamnyonyoa Mangungu, atakuja mwingine, utitiri utabaki pale pale. Liko tatizo la kiufundi.